Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mimi mwenyewe nilimuomba awe mgeni wetu rasmi kwa mapenzi ya wananchi, umwakilishe katika hadhara hii kubwa ya Baraza la Maulidi. Mwenyezi Mungu amzidishie afya yeye na wewe, na awape wote umri mrefu, lakini awape taufiki ya kuweza kuongoza nchi yetu kwa maslaha ya taifa letu, na wajalie viongozi wote wengine, makamu wa rais, mawaziri na wengine wote, Mwenyezi Mungu awape taufiki na sadadi katika kazi kubwa ngumu ya kuongoza taifa letu la Watanzania. Mheshimiwa, baada ya hayo mengi tulizungumza katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo umewasikia baadhi ya waliosimama wamejaribu kugusagusa, na salamu za baraza zilizosomwa na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndugu Nuhu Mruma zimekusanya mambo mengi ambayo tumesema yasemwe kama salamu kwa Waislamu na kwa Watanzania kwa ujumla. Mimi nizungumze machache kama kutilia nyama. Ndugu zanguni Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu mliopo hapa na wanaotushuhudia katika vyombo vya habari, Uislamu una mambo yanatakiwa kusimamiwa na yaangaliwe. Hayo mambo ndio Uislamu wenyewe. Maana kuna watu hawajui Uislamu, wanafikiri Uislamu ni jambo la mchezo. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Uislamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Sasa kuna mambo yanatakiwa kulindwa, alafu ni wajibu ya kila Muislamu mmoja mmoja ayalinde hayo mambo. Kule kuyalinda kwake ndio Uislamu wake umekamilika. Jambo la kwanza, hifdhu din, kuilinda dini. Kuilinda dini kwa ujumla wake ni wajibu wa kila Muislamu. Maelezo yake hapo ni marefu, sio wakati wake, lakini mnao mashehe, mnao waalimu, mnao maimamu wataweza kuvifasiria vizuri. Kuilinda dini ni jambo la muhimu, lakini Muislamu ni Muislamu tu, hawezi kuilinda dini, huyu bado hajawa na Uislamu. Huyu ni mutalaibun bidini, ni mtu ambaye anaichezea dini. Jambo la pili, hifdhu nafs, kuihifadhi nafsi, kuilinda nafsi, kulinda nafsi yako, kuilinda isidhurike, kuijengea heshima ni jambo ambalo anatakiwa Muislamu alielewe. Kumbe hii nafsi nayo pia inatakiwa kulindwa, kule kulindwa kwake kama vile kuangalia heshima yake, kulinda utaratibu wake, kuto kuidhuru nafsi, kuto kuidhuru nafsi ya mtu mwingine. Kumbe ndio Uislamu pia huo. Badala ya kuwa mtu anajua Uislamu ni kule kuswali peke yake, kwenda hija, kuzika, kufunga mwezi wa Ramadhani, kutoa zaka, ndio Uislamu ndio huo, sio huo tu peke yake. Moja ni hiyo hifdhu nafsi, kuilinda nafsi. Yaani wewe usithubutu kujidhuru mwenyewe wala usithubutu kumdhuru mtu mwingine. Ndio Uislamu. Ni kama darsa kidogo. Huo ndio Uislamu. Usijidhuru mwenyewe wala usidhuru nafsi ya mtu mwingine. Ndio maana mtu yoyote mathalan ikiwa amejidhuru mwenyewe kwa kujinyonga, kwa kunywa sumu, Uislamu unamkataa, anaambiwa huyo mtu amekufa kafiri na anaingia motoni.
Hata kama alisali mpaka ile siku ya kunywa sumu, hata kama alihiji mpaka ile siku ya kunywa sumu. Kule kunywa sumu anaidhuru nafsi, na nafsi inatakiwa kulindwa. Sasa yeye amekunywa sumu, ni jahali hiyo, ni ujinga. Kwa hiyo mtu huyu anakufa kafiri, kisa amekunywa sumu, ameidhuru nafsi yake, ameidhuru nafsi yake. Na kuna mtu mwingine alikuwa na ghadhabu tu, vipi, wacha mimi ninywe sumu, maana naona hata maisha yenyewe hakuna umuhimu wa kuishi duniani bwana. Kuna watu wanatembea watu mabenzi bwana humu, kuna watu wanatembelea mavieti humu na nini, tumwagia mwagia mavumbi na kila kitu bwana. Toka siku hiyo nimezaliwa mpaka leo mimi niko katika hali ya namna hiyo, kwani yule nani na mimi nani? Ana kichwa kama mimi, ana macho kama mimi, ana mwili kama mimi, ana kila kitu, lakini mwenzangu ana mabenzi, ana kila kitu, mimi wacha nijifie bwana. Utakufa kafiri, na ukifa kafiri fi nari jahannam, ni motoni moja kwa moja. Kwa hiyo kuilinda nafsi ni jambo muhimu sana. Alafu katika kusema msemo huu wa kuilinda nafsi, ni nafsi yako wewe na nafsi ya mtu mwingine. Hutakiwi kumdhuru mtu mwingine, ni haramu. Damu ya mtu mwingine ni haramu. Haramun damuhu wa irdhuhu, ni haramu damu yake na heshima yake, kwa sababu nafsi yake inatakiwa ilindwe, lakini huwezi ukamdhuru yule mtu. Uislamu umezuilia, na pia huwezi kuiingilia nafsi yake ukamsema vibaya, ukamtukana, ukamvunjia heshima, afu ukaona ni ubabe, ukaona ndio ujanja, ukaona ndio nini. Haramu kwa Muislamu hawezi kufanya namna hiyo. Kwa Muislamu hawezi kufanya namna hiyo, kwa sababu anatakiwa lazima ailinde nafsi yake yeye na nafsi ya mtu mwingine, kwa sababu ni haramu kumwaya damu ya mtu mwingine, ni haramu kuvunja heshima ya mtu mwingine. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemsherehekea jana na leo tuko katika baraza hili katika jumla kumsherehekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Anatuambia mwenyewe Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, anemtahayariza mwenziwe kwa kosa, akamtia aibu mwenzake kwa kosa, akaona ni ujanja, hafi mpaka afanye na yeye. Yani hatoki, Mungu hamtoi katika ulimwengu mpaka itatokea siku moja atavujiwa heshima. Kama akampiga mwenziwe atapigwa namna hiyo. Mtume anatuambia, Mtume sio mimi, ni mwenyewe salawatullahi wasalamu alayhi, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, anemtia aibu mwenzake kwa kosa lolote lile hafi mpaka naye Mwenyezi Mungu amtengenezee mazingira ya kutiwa aibu, ndiyo roho yake itoke. Kuulinda nafsi, kutokuidhuru nafsi yako wala kumdhuru mwingine, wala kujivunjia heshima wewe mwenyewe wala kumvunjia heshima mtu mwingine. Kujivunjia heshima wewe mwenyewe ni vipi? Utakuwa mtu mzima, unatakiwa ukae kwa heshima na watoto, ukae heshima na wazee wenzako. Lugha yako iwe ni lugha ya heshima, lugha yenye kuonyesha maadili, isiwe ni lugha ambayo imemomonyokwa na maadili. Lugha yako wewe umejaa maneno mabaya, umejaa maneno machafu, umejaa nani. Hakuna mtu, lazima uwe mtu wa busara, sahibu razana, uwe mtu wa busara ndio unakuwa namna hiyo, kiasi cha kwamba hata ukitaka kutembea uangalie unatembea vipi. Leo tukimwona mtu mzima anapita akavaa kijikaptura humu anakwenda huku anafanya hivi, sisi wengine tunacheka tunasema, ah, dunia ina watu wa sampuli nyingi, huyu naye katoka wapi huyu? Kwa sababu yeye alitakiwa avae nguo ambayo kwamba inaonyesha heshima. Kwa sababu gani? Anatakiwa kuheshimu nafsi yake ili aheshimiwe na watu wengine. Hili ni darasa refu, kwa sababu nataka kumwachia mheshimiwa azungumze sana, lakini napasema sana hapa kwa sababu ya kulinda maadili. Nchi yetu lazima iwe ni nchi ya maadili, nchi ambayo Lazima tuzuie mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni jambo ambalo linasambaa katika maeneo mengi. Unaweza kuwa umemomonyokwa na maadili wewe katika maneno yako, katika vitendo vyako, katika ile nani shakhsia, personality yako, namna muonekano. Muonekano yule jamaa ana maadili, kwa maadili asingekuwa namna hiyo. Au jitu limekaa linakula katikati mua, mtu mzima na busara zao katikati, ukocho kocho ukocho kocho, basi mwambie nitakuja. Sasa wewe mtu wa namna gani? Unajua huyu jamaa hana maadili. Amemomonyokwa na maadili mtu huyo. Mtu anaangalia heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kutoka ndani, anataka kutoka nje, amehodisha mtu, amebisha hodi mtu. Sasa anataka kuona jamani, nani huyo? Basi ndani mtu anaruhusiwa namna ya kukaa. Basi anakwenda anajitengeneza kwanza, anachana ndevu zake, anaangalia uso wake, ana matongo hana, ana hali gani, amekaa vizuri, anajitia uturi kidogo, anajinukato, Kiswahili tunasema anajinukato. Akitoka pale kisha ndio anatoka, naam, salamu alaykum, wa alaykum salaam wa rahmatullah. Vipi, habari gani, kutoka wapi? Yule mtu akimwona Mtume anamuona yuko katika hali ya sawa sawa. Lakini sasa wewe unakurupuka tu, wala hujui namna kuchunga maadili, kuchunga heshima. Unakurupuka na kwenda kwa yule mtu, mtu umevaa ovyo ovyo, anaambia, jamani, yule mtu kumbe mwembamba kiasi hiki. Hujajitengeneza, lazima ujitengeneze shekhe. Sasa hapa ndio mahala muhimu. Ngoja nitoke hapo nende sehemu nyingine. Sehemu nyingine ni hifdhul mal, kuhifadhi mali, kuilinda mali. Mali inataka kulindwa. Ndio maana kuna nidhamu ya mali. Mtu mwenye nidhamu ya pesa hata maisha yake yanakuwa mazuri. Lakini mtu ikiwa amepata pesa tu anafanya hivi, anatumia hivi, wala tubadhiru tabdhira. Mwenyezi Mungu asema na anatukataza katika Qur'ani kutumia ovyo. Situmie ovyo. Al-iqtisadu fi nafaqa nisfu al-maisha, kutumia wastani uka economize katika maisha yako, Mtume anasema ni nisfu al-maisha, ni nusu ya maisha. Man iqtasada ghanahu Allah wa man badhar afqarahu Allah. Wa sadaqa al-Mustafa salawatullahi wa salamu alayhi. Anayetumia wastani katika maisha huyu Mwenyezi Mungu anamtajirisha, na anayetumia ovyo ovyo tu bila kuchunga namna gani pesa anataka kufanyiwa, huyu mtu huyu Mwenyezi Mungu anamtia umaskini, anamtia ufukara. Sasa hapa hutakiwi kuiharibu mali yako wewe, pia hutakiwi kuiharibu mali ya mtu mwingine. Unatembea tu huko katika mudhaharati, unafanya ghasia. Alikuwa akiwaambia jamaa zangu, jamani, sisi kila kitu tunalaumu serikali, tunalaumu nini. Sisi Waislamu tujitengeneze, tujenge mashule, tujenge mahospitali, tujitengeneze katika uchumi, na njia hizo zipo. Tuseme tumeonewa, tumeonewa, alafu tunajifanya kuandamana andamana, takbiri, Allahu Akbar. Ndio aliozungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba yeye alikuwa bado hajaelewa, lakini alielewa kwamba ni tamko la Kiislamu lenye maana kubwa. Alipolitumia ndio akamwambia, ala, vipi? Mbona tumia ile mbaya leo, vurugu hiyo? Ni kwa sababu ya wale wenzetu ambao mara ya kwanza walikuwa wakilitumia vibaya tamko hilo. Matakbiri basi tayari. Mimi niliwaambia jamaa zangu siku moja msikitini Dar es Salaam kule, kwambia serikali wala haitumii ilani kubwa sana. Serikali haitaki kuumiza vijana nini. Inawatisha watu wakimbie, amani ipatikane. Wataka kutumia gharama ndogo tu. Watachukua Land Rover zao tatu kupitia jeshi la polisi, mwingine huko, mwingine katikati, mwingine huko, afu tapigwa moja juu. Watu wote watakuwa kimya, na wengine watachukua kanzu zao watachomekea kwenye jinzi, wanakimbia. Lakini kwa nini tufike kwenye masala kama hayo na Uislamu hauko huko? Turudi kwamba tunaweza tukajenga mahospitali, tunaweza tukajenga ma university, tunaweza tukajenga makoleji, tunaweza tukajitahidi katika mambo ya uchumi. Mimi sijamiambia tangu nimeingia katika nafasi hii, shikeni ardhi, si ndio ulikuwa mwimbo wangu? Waislamu shikeni ardhi, Waislamu tuanzishe miradi, wakina mama pikeni vitumbua, pikeni cutlets, imeeleka eh? Pikeni maandazi mazuri yale mekundu ya nazi, watu watakula tu, sio yale maandazi ya kuvuta mpaka hapa. Yale watu hawataki, wataka maandazi ya nazi. Mtauza tu, watu utapatikana pesa. Kinachotakiwa ni pesa.
Inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala hiya silahu liman arada, hiya lisanu liman arada fasahatan, hiya silahu liman arada qitala. Mtu mmoja anasifu pesa, umuhimu wa pesa, anasema inna darahima fil amakini kulliha, hakika pesa sehemu zote zinamvisha mtu tisho na anakuwa mtukufu. Anasema pesa ni lugha, ukitaka kuzungumza ile pesa itazungumza yenyewe. Mtu akiwa na pesa saa nyingine azungumzi, ameweka pesa zake, wewe ukija nakwambia yani chukua ile 10,000 pale, azungumze na wewe kwa sababu gani? Ya silahu liman arada qitala, hata kama unataka kujihami, ukiwa na pesa utaweza kujihami. Kwa hiyo Waislamu tujenge uchumi, Waislamu tujenge maendeleo yetu mbalimbali, tuwe na mashule, tuwe na nini, alafu tuwasomeshe watoto wasome ndani ya nchi na nje ya nchi. Huo ndio ugomvi na ndio jihadi yenyewe, sio jihadi ya kuandamana andamana tu, unaandamana hata uelewi ngoma iko. Jana nilizungumza kwa wala Mtume anaweza katika hadithi yake ndefu kipande cha katikati, wala takun immaatan. Mashekhe mpo, mbona malizi? Wala takun, ndio yani usiwe mtu ambaye kila nikizungumza jambo mimi niko na yule, mimi niko na yule, huna kitu cha kukaa sawa sawa. Kwa hiyo kuilinda mali, usivuruge mali ya mwenzako ukafikiri kule kuvuruga Mungu atakuacha. Hakuachi. Faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin. Sasa wewe unakwenda kuchukua mali ya watu, kofia ya watu, unavunja maduka, unafanyaje? Alafu Mwenyezi Mungu akuacha vya nini? Kafanya mja wangu jambo zuri kweli, alivunja mali ya mwenzake akachukua. Mungu hayuko katika masala hayo, nakutia katika moto wa Jahannam. Waislamu nadhani tunahitaji tukae katika maadili mema na tabia nzuri aliyetufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyesema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kilichonileta mimi hapa mpaka nikaletwa na Mungu ni kufundisha maadili. Mtume anasema wa innama bu'ithtu mualliman, mimi nimebuithiwa hali ya kuwa ni mwalimu, nimekuja kufundisha watu. Katika jumla ya mafunzo ni watu wawe na maadili, watu wawe na maadili, wawe na tabia nzuri. Na Waislamu ndio wanatakiwa kuonesha mfano wa kwanza katika tabia nzuri, kuwatii viongozi, kuwapenda viongozi. Hata kama kutatokea baadhi ya watu wanasema sema, wewe unatakiwa ulinde ibada yako na ulinde dini yako, wewe kazi yako ni kutii wale viongozi. Ndio namna inavyotakiwa. Hilo ni somo, hilo litakuja kutolewa na mashehe wako hapa nasikia. Jingine ni kuhifadhi, kulinda akili. Maana usifanye vitu ambavyo vitakuondosha akili kama mihadarati, pombe, ghasia, vitu kama hivi. Lazima akili itaka kulindwa, haitakiwi kuachiwa hivi hivi. Tuondoke hapo. Hifdhu nasli wan nasabi wal ird, kuhifadhi ukoo, watoto, heshima. Tuondoke hapo. Tutakuja katika swala la mwisho katika yale mambo sita. Lipi hilo? Lipi? Hifdhul watan, kulinda nchi. Hifdhu alwatan, alwataniya, uzalendo. Uzalendo, yani mtu lazima uwe na uzalendo. Jana nilisema jamani, si kwani tuna nchi nyingine? Kuna mtu mwingine ana Tanzania nyingine hapa? Hawa watu wa Geita, nyinyi mna Geita nyingine? Sisi tunatoka Dar es Salaam, tuna Dar es Salaam nyingine, si ile ile? Sasa ikichafuka tunakwenda mahala gani? Kuna watu wana pesa zao, kuna watu wana majumba yao, wana ghasia na nini. Mimi nilikwenda London, nimekuta mama na hali nzuri sana, ana kila kitu, msimuone huyo kaka na Bible lake. Huyo ana masemetrela sio chini ya 400. Kama nimekupatia au nimekosea, ndio namna yake. Kwa hivyo wote tutakuwa nimesema machache huyo. Lakini umjui ni mtawadhi'a, ni mtu mnyenyekevu, anapenda wenzake, anatoa misaada kama hiyo ambayo amezungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kwamba atafanya utaratibu tumpate mheshimiwa rais kwa ajili ya kuja kuwakabidhi watu. Ni mambo makubwa. Kwa hiyo kuilinda nchi ni jambo la wajibu, sio jambo la ovyo. Kuna aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amezungumza kama watu watafanya fujo alafu nchi ikaharibika, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawapa adhabu. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mnajua ile aya Surati An-Nahl 112, tazameni.
Yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Yani Mwenyezi Mungu anaangalia nyinyi mmefanya nini. Nchi nzuri ina kila kitu, afu nyinyi wenyewe mnaiharibu. Mwenyezi Mungu anamiachia iharibike na anaingiza adhabu. Mtauana kule, kuuana ni adhabu, kukimbia watu ni adhabu, kukosa miguu watu ni adhabu, kukosa vichwa watu ni adhabu, kukosa nafasi ya kumwabudu Mungu kwa uzuri ni adhabu. Bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya ya kipumbavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mtindo wake, ukifanya jambo anakuachieni. Kule kumiachia ndio adhabu yenyewe. Ukirudi sasa kwa upande wa pili utaona ni muhimu sana kuilinda nchi na kuwa makini. Sio kila jambo linafuatwa, sio kila jambo linafuatwa. Tamfuata kila jambo bana. Ndio maana tuna madhahibi, kuna mmoja ana madhahabi ya Hanbali, mwingine Hanafia, wengine hivi, sisi Imam Shafi. Sio kwamba tunajifuatia fuatia tu hivi hivi. Na unaweza ukadharau jambo lakini jambo lile likawa ni baya baadaye. Amesema msemaji mmoja, sema kullu alhawadithi mabdaha minan nadhar wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharar. Vitu vyote vyenye kuzuka hivi mabdaha minan nadhar, mwanzo wake ni kutazama, lakini anasema wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, na moto mkubwa asili yake ni cheche, asili yake ni cheche, asili yake ni cheche. Fitina ndogo imesababisha vita vikubwa katika wana wa Israeli, na inasemekana hata vita vya kwanza vya dunia ni fitina ndogo. Kwa hiyo tuchunge nchi yetu, tuipende nchi yetu, tuwe na mahaba ya nchi yetu kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaieleza nchi yake ya Maka, ma atyabaki, ni uzuri ulioje wewe Maka, wewe ni nchi nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiambia mji wa Maka, ni uzuri ulioje wewe. Lao ingelikuwa mimi Mwenyezi Mungu hakuniamrisha kutoka baada ya kufanywa fujo na watu wa Maka, nisema nisingetoka, nisingehama, nisingekuacha. Mtume anausemesha mji wa Maka kwa mapenzi ya Mtume ya kupenda mji. Yaani anatufundisha Mtume kwa pendeni miji yenu, pendeni nchi zenu, msizifanyie sababu ambazo kunaweza kutokea vurugu, zile nchi zikaharibika. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza uliwe radhi, nilipata na jazba nikazungumza zungumza sana, lakini mimi ni mmoja katika wapenzi wa nchi. Na kuomba sasa nikuachie nafasi uzungumze, si na Waislamu tu, uzungumze na Watanzania wote kwa ujumla. Hii nafasi ni ya kwako wewe, na muomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki juu ya haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.